Imetimia saa 6:02. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muhtasari wake. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza kimesema kuwa baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho mkoani humo wanashikiliwa na jeshi la polisi. Kamati ya lishe mkoani Kigoma zimetakiwa kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanapata chakula kufikia Machi 15 mwaka huu. Na askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Uvira amelitaka jeshi la taifa pamoja na wazalendo kudumisha amani na kuachana na makabiliano kati yao. Habari kamili. Mwanza. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza kimesema kuwa baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho mkoani humo wanashikiliwa na jeshi la polisi. Mjumbe wa kamati kuu ya chama na katibu wa baraza la wanawake BAWACHA mkoa Bi Salma Musa Kasanzu amevieleza vyombo vya habari kuwa baadhi ya viongozi wenzake waliofika mapema kufanya kikao na mkuu wa mkoa huo wakiwemo mwenyekiti, katibu wa Chadema kanda ya Victoria na baadhi ya wanachama wamekamatwa na kuwekwa kizuizini.
Wako mpaka sasa hivi wako hapo lock up, wako ndani, akiwemo katibu wa kanda ya Victoria, mwenyekiti wa kanda ya Victoria Bavicha na wajumbe wengine ambao ni makatibu wa majimbo. Cha kushangaza ni RC yupo anatusubiria kwenye kikao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani polisi ambavyo wanaweza wakavuruga au kujichukulia maamuzi pasipo sababu. Hao watu ni raia wema na walikuwa na appointment na RC, wamekuja kwenye kikao.
Bi Salma Kasanzu amesema kuwa viongozi hao na wanachama waliopanga na wamekubaliana na mkuu wa mkoa Saidi Mtanda kukutana na kufanya kikao hicho kilichotarajiwa kufanyika majira ya saa 3 asubuhi ya leo Februari 26 juu ya namna ya katibu wa baraza la vijana BAVICHA mkoani humo Amani Manengelo aliyepotea juma lililopita.
Kwa hiyo tunakuwa tu tunajichukulia tu maamuzi. Raia ni wema, wamekuja kwenye kikao, wamekuja kwa jambo la msingi kuhakikisha wanapata mwenzao, wanapata kujua taarifa za mwenzao aliyetekwa, lakini wao tena ndio wanachukuliwa, wanawekwa lock up.
Baadhi ya wanachama wamekemea kitendo hicho wakidai kuwa polisi haijatenda haki kuwakamata wanachama na viongozi wao.
Sasa wakati tuko kwenye movement ya kuweza kuonana na mkuu wa mkoa, vijana wenzetu wakakamatwa, wakakamatwa wakawekwa chini ya ulinzi. Wakati mkuu wa mkoa anatusubiri, vijana wenzetu wameshakamatwa wako chini ya ulinzi. Sasa uwezekano wa kuonana na mkuu wa mkoa mpaka dakika hii mkuu wa mkoa anatusubiri, vijana wako chini ya ulinzi. Lakini kabla ya yote, wakati mimi nakuja kupata taarifa kwamba sisi tumeshakamatwa, mimi nilikuwa bado sijafika eneo hili. Ninafika eneo hili ninaambiwa hawa watu hawaruhusiwi kutoka sasa hivi. Vipo vijembe kwamba mpaka sasa tukawatie kwanza ukilema. Sasa.
Aidha, Radio Kwizera na vyombo vingine viko ofisini kwa mkuu wa mkoa kusubiri tamko la mkuu huyo wa mkoa kuhusiana na jambo hilo. Kigoma. Kamati za lishe mkoani Kigoma zimetakiwa kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanapata chakula kufikia Machi 15 mwaka huu. Wito huu umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye wakati wa kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe na programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Andengenye amewataka maofisa lishe mkoani humo kutathmini uwezo wao katika kuratibu zoezi la utoaji chakula shuleni kutokana na zoezi hilo kuonekana linasuasua. Naye afisa lishe wa mkoa Bwana James Ngalaba amesema wamejipanga kupitia kamati mbalimbali za lishe kuanzia ngazi za vijiji na kushirikisha wadau pamoja na wazazi ili kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula. Geita. Jeshi la polisi mkoa wa Geita limekiri kumkamata kiongozi wa umoja wa walimu wasio na ajira nchini NETO Bwana Joseph Paul mwenye umri wa miaka 31 kwa uchunguzi zaidi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Safia Jongo amesema baada ya mahojiano na uchunguzi wa awali wamebaini kuwa umoja huo hauna usajili kutoka mamlaka ya kisheria. Jeshi la polisi limesema kuwa kiongozi huyo alikamatwa Februari 24 mwaka huu na baada ya mahojiano hayo ameachiliwa huru kwa dhamana wakati uchunguzi ukiendelea. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Geita limesema halitavumilia uwepo wa makundi ya uvunjifu wa amani, hivyo kila mmoja anao wajibu wa kujiepusha na makundi hayo na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Bukoba. EWURA kanda ya Ziwa imewataka wananchi kuwatumia mafundi wenye taaluma na wanaotambulika kisheria katika huduma za kufungiwa umeme katika maeneo yao ili kuepuka athari za umeme zinazoweza kujitokeza. Haya yamesemwa na meneja wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kanda ya Ziwa George Muhina katika manispaa ya Bukoba akitoa elimu kwa wanafunzi na wahandisi umeme wa umeme. Muhina amesema kuwa uwepo wa baadhi ya watu hawatumii mafundi wa huwatumia mafundi wa mtaani maarufu kama vishoka kwa sababu ya gharama ndogo, hali ambayo inaweza kuleta madhara kwa kutokana na mifumo mingi kutokufungwa kwa uweledi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Uvira. Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Uvira Mhashamu Sebastian Muyengo amelitaka jeshi la taifa pamoja na wazalendo kudumisha amani na kuachana na makabiliano kati yao ili kuepuka kuvuruga usalama katika tarafa na mji wa Uvira mashariki mwa DRC. Askofu Muyengo amesema haya katika ibada ya leo asubuhi iliyolenga kuomba amani nchini humo, na ameongeza kuwa kwa sasa wananchi wa Uvira wanaishi kwa wasiwasi kutokana na kushamiri kwa milio na risasi. Amesema wananchi wanahitaji kuishi kwa amani na utulivu na wanakumbushwa kuwa uhai wa mwanadamu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, hivyo kila mtu anatakiwa kutunza zawadi hiyo. Na Damascus. Ndege za kivita za Israeli zimefanya mashambulizi ya anga kusini mwa Damascus, huku kukiwa na mazungumzo ya uvamizi wa ardhini wa Israeli katika maeneo mbalimbali. Shirika la uchunguzi wa haki za binadamu la Syria limeripoti kuwa jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi kadhaa katika maeneo ya jeshi la Syria katika maeneo ya vijiji vya Damascus na Daraa na kuwaua watu wanne. Mkurugenzi wa kituo cha uchunguzi Rami Abdul Rahman ameelezea uvamizi wa Israeli kama mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza kimesema kuwa baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho mkoani humo unashikiliwa na jeshi la polisi. Kamati ya lishe mkoa wa Kigoma zimetakiwa kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanapata chakula kufikia Machi 15 mwaka huu. Na askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Uvira amelitaka jeshi la taifa pamoja na wazalendo kudumisha amani na kuachana na makabiliano kati yao.
Waza Wazua.
Msikilizaji, kila hatua unayoipiga katika biashara yako ina mafanikio kwa siku za kesho katika kufanikisha hatma na malengo katika biashara.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.